Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani nyingi sana kwako wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, kwa kutenga muda kuja kuwa mgeni rasmi siku hii ya kilele cha MAKISATU na wiki ya ubunifu, na kwa kutembelea mabanda na kuwatia moyo sana wabunifu ambao umeweza kuongea nao. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Pili, naomba nitoe shukrani za dhati sana kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu. Tunajua shughuli zako vile vile, na ulikuwa bungeni siku yako ya maswali, umetoka bungeni na kuja moja kwa moja hapa. Umetuheshimisha sana Waziri wetu mkuu, asante sana kwa kuja. Wageni wote tunawashukuruni sana, wote mliofika hapa. Nimeona wengi na makatibu wakuu wastaafu nimeona humu, nawashukuruni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Nawashukuru sana waliokuja kufanya maonyesho hapa ambao wamepitiwa na makamu wetu wa rais na wengine ambao hawakuweza kuwapitia, lakini wote tunawashukuru sana. Natoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hili swala la sayansi, teknolojia na ubunifu ni sehemu ya elimu katika mapana yake. Ni elimu ambayo inazingatia ujuzi, inazingatia ufundi, inazingatia umakini na umahiri. Na Mheshimiwa Rais alishatoa maagizo mapema sana mwaka jana mwezi wa 4 kwamba tupitie sera ya elimu na mafunzo, tupitie mitaala yetu kufanya mabadiliko makubwa ili kuhakikisha kwamba elimu yetu inazidi moja kuwa bora zaidi, lakini pili inaongeza ufundi, ujuzi na ubunifu. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, rais wetu aliyasema haya mwezi April mwaka jana. Sasa sote tunajua sasa hivi dunia yote inaelekea huko. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameita kikao cha wakuu wa nchi New York mwezi wa 9 kuzungumzia masuala haya ya mageuzi katika elimu. Bahati nzuri sisi tushatangulia kwa sababu rais wetu alishatuelekeza kufanya kazi hiyo. Nadhani wakati tunafika mwezi wa 9 tutakuwa tumeshatoa briefing kwa wakuu wetu wa nchi, mkuu wa nchi na nyinyi viongozi wetu wakuu. Tuko tayari kuwa tumekamilisha kazi yote hii ikifika Disemba, ili mwakani wakati dunia inaanza mchakato sisi tutakuwa tunafanya maamuzi. Tunampongeza sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maono yake haya. Kwa maana hiyo basi, hata shughuli tunayoifanya leo ambayo imekuwa kubwa kuliko wakati wote ni sehemu vile vile ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais wetu. Nawapongeza sana sekta binafsi kwa kuungana na sisi. Sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, umewaona na umepitia mabanda wengi waliofadhili na wengine wamesaidia wabunifu wa aina mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu, napenda kutoa taarifa kidogo fupi ya mashindano haya na wiki ya ubunifu. Mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, kwa kifupi tunaita MAKISATU, yalianzishwa rasmi mwaka 2019 na yamekuwa yakifanyika kila mwaka. Mwaka huu tumefanya mashindano haya kwa mara ya 4. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo pia tunaadhimisha wiki ya ubunifu kitaifa. Leo ndio kilele cha maadhimisho haya ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka kwa miaka 8 mfululizo. Yalianza 2015. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mawili yanafanyika. Tulianza na wiki ya ubunifu 2015, yameendelea kila mwaka, na sasa hivi 2019 tukaanza haya maonyesho ya MAKISATU. Maonyesho haya ya wiki ya ubunifu yamefanyika katika mikoa 15 hapa nchini pamoja na wenzetu upande wa Zanzibar. Hapo kabla wiki ya ubunifu ilikuwa ikifanyika kivyake na MAKISATU kivyake. Serikali imekuwa ikiendesha wiki ya ubunifu na MAKISATU kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Mwaka huu tumeamua mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu MAKISATU yaadhimishwe kitaifa pamoja na kilele cha wiki ya ubunifu. Hii ni mara ya kwanza wiki ya ubunifu na MAKISATU tunaadhimisha pamoja, na tumeona kuwa hili ni jambo zuri, tutaendelea na utaratibu huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kipindi cha miaka mitatu ya MAKISATU, yaani 2019, 2020 na 2021, jumla ya wabunifu na wavumbuzi wa teknolojia mbalimbali wapatao 1785 waliibuliwa na kutambuliwa. Aidha, wabunifu mahiri 200 wameendelezwa na wizara kupitia taasisi yetu ya COSTECH. Azma ya COSTECH ni kuhakikisha ubunifu wa hawa wabunifu unafikia hatua ya kuwa bidhaa na kuingia sokoni, yani kucommercialize. Kwa ujumla, tangu MAKISATU ianze, bunifu 26 zimeendelezwa na kufikia hatua ya kuwa bidhaa sokoni katika nyanja za kilimo, maji, nishati, madini, afya, elimu na kadhalika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, usajili wa washiriki wa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu 2022 ulianza rasmi tarehe 27 Disemba 2021 na kukamilika tarehe 28 Februari 2022. Usajili huu uliratibiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Katika mchakato mzima wa mashindano ya mwaka 2022, jumla ya wabunifu 862 kutoka Tanzania bara na Zanzibar wamejitokeza kushiriki. Washiriki wametoka katika makundi 7 ambayo ni shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi stadi, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo pamoja na sekta isiyo rasmi. Kati ya wabunifu 86 hao 86, yaani wabunifu 10 kutoka katika makundi 6 na 26 kutoka kundi la mfumo usio rasmi, ambapo kila mkoa umetoa mshiriki mmoja mahiri. Kati ya hao wabunifu 86 wapo hapa wanashiriki katika kilele cha mashindano na maonyesho haya, na ndio uliowatembelea hivi punde na kuona ubunifu wao. Wabunifu hawa walipatikana kupitia mchujo uliofanywa kwa uwazi na timu huru ya tathmini. Wabunifu hao wameshindanishwa kwa kutumia vigezo maalum na hatimaye kupatikana wabunifu mahiri 21 miongoni mwao, kwa maana ya washindi watatu kutoka katika kila kundi. Hao ndio tutakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais uwape tuzo na vyeti siku ya leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilele cha maadhimisho ya wiki ya ubunifu kitaifa vile vile kimeambatana na maonyesho ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nilivyosema awali, ambapo taasisi 65 zimeshiriki. Taasisi hizi ni pamoja na vyuo vya elimu ya juu, taasisi za utafiti na maendeleo, mamlaka za ithibati na udhibiti ubora, yaani TCU na NACTVET, SIDO, VETA, kumbi za ubunifu na taasisi zisizokuwa za serikali. Aidha, tumewaleta wabunifu 26 walioshiriki maonyesho kwa miaka 2019, 2020 na 2021, ambao ni miongoni mwa wale ambao wengine umewatembelea Mheshimiwa Makamu wa Rais na kuona yale ambayo walishinda na kutoa tuzo kipindi kilichopita. Tumewaalika na kuwapa nafasi ili waje waonyeshe teknolojia na ubunifu wao unaoendelezwa na serikali, na wengi wao bunifu zao zimeshafikia hatua ya kuingia sokoni na kutumika katika jamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, moja ya changamoto zinazowakabili wabunifu wachanga ni kukosa mahala pa kuendeleza ubunifu wao. Na hapa napenda kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa kauli aliyoitoa hapa mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba tayari baada ya kutembelea baadhi ya mabanda ameshaagiza ofisi ya mkoa iwatafutie maeneo hawa wabunifu walioonekana hapa. Hongera sana Mheshimiwa Mtaka. Kwa kutambua changamoto hiyo, serikali kupitia COSTECH ilianzisha kumbi ya ubunifu, yani Buni Innovation Hub, na atamizi ya DTBI, yani Dar Teknohama Business Incubator, kwa lengo la kuendeleza vijana wenye mawazo na ubunifu mbalimbali. Uwepo wa Buni Hub na DTBI kwa kiasi kikubwa imechochea wadau kutoka sekta ya umma na binafsi kuanzisha kumbi na atamizi za ubunifu na teknolojia zaidi ya 50 nchini kote kwa ajili ya kuendeleza wabunifu wachanga. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali kupitia Buni Hub na DTBI imewezesha kuanzishwa kwa makampuni machanga mapya zaidi ya 94 yaliyotokana na ubunifu na kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa vijana zaidi ya 30,000. Mchango wa makampuni hayo katika pato la taifa umeanza kudhihirika sasa, ambapo baadhi ya makampuni hayo yanalipa kodi ya zaidi ya shilingi milioni 500 kila mmoja kwa mwaka na ameajiri kati ya watu 5 hadi 30. Baadhi ya makampuni haya kwa uchache ni pamoja na Magila Tech inayojihusisha na masuala ya tehama, Guavay Biotechnology inayotengeneza mbolea, Na tayari inatumika kwa wingi katika kilimo cha mboga mboga na matunda, parachichi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, AgriInfo inayojihusisha na teknolojia za kilimo na Time Tickets inayojihusisha na ukatishaji wa tiketi za kielektroniki. Vijana hawa walianzia kwenye atamizi za serikali, Buni Hub na DTBI chini ya usimamizi wa COSTECH kabla ya kuanza kujitegemea na kuanzisha makampuni ya kibiashara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili kuhakikisha tunakuwa na vituo vingi vya kuendeleza wabunifu wapya, wizara inaendelea kuhamasisha wadau mbalimbali kuendelea kuanzisha atamizi na kumbi za kuendeleza teknolojia. Aidha, wizara kupitia COSTECH imeendelea kuwezesha kuanzishwa kwa atamizi na kumbi za ubunifu kwa ajili ya wahitimu katika taasisi za elimu ya juu nchini, na jitihada hizi zimezaa matunda ambapo atamizi na kumbi zifuatazo zimeanzishwa katika taasisi zetu: UDSM Innovation Hub, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam; SUA Innovation Hub, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo; Bio Innovation Hub, Taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia; UDOM Innovation Space, Chuo Kikuu cha Dodoma; MUST Innovation Hub, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, na Zanzibar Technology and Business Incubator, Taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia. Aidha, wizara itaendelea kuhamasisha wadau wengi zaidi zikiwemo halmashauri zote nchini kuanzisha programu za uatamizi na vituo vya kuendeleza vijana wabunifu wanaohitimu ngazi mbalimbali za elimu na wale wa mfumo usio rasmi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla ya kuhitimisha maelezo yangu, naomba kutumia nafasi hii kutambua kwa namna ya pekee wadau wote walioshirikiana na sisi katika maandalizi ya shughuli hizi. Kipekee kabisa, naomba nitambue baadhi yao kama ifuatavyo: UNDP kupitia programu ya Ufunguo, Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, Vodacom Foundation, Benki ya CRDB, NMB, TCRA, KOICA, SIDA, WFP, Ubalozi wa Uholanzi, Ubalozi wa Ufaransa, TBC, Clouds Media Group, Mwananchi Communications Corporation Limited, EFM na CFM Radio Dodoma, UNESCO, UN Women, LM International, UNCDF, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, UNICEF, TPA, Sego Family Foundation, Mkurugenzi wa Halmashauri wa Jiji la Dodoma na wengine wote walioshiriki kufanikisha maadhimisho haya.